Serikali imekuwa inaandaa mafunzo kwamba wanawake wengi wajitokeze wapate mafunzo. Wakishapata haya mafunzo wanasajili zile kampuni, wakishasajili kampuni wanaingia kwenye ukandarasi. Na kwa mfano sisi TANROADS kuna fungu limewekwa kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa kina mama wakandarasi wanapata kazi. Kwa hiyo tunapokuwa tunazitangaza hizi kazi, tunatangaza ni kwa ajili ya makundi maalum ya kina mama. Hizi haziombewi na wanaume wala watu wengine au makandarasi wa kawaida. Ni maalum kwa ajili ya kina mama. Na kazi yenyewe ambazo zinafanyika mara nyingi ni ya kuzibua mitaro, kuzibua makaravati, kuzibua madaraja, kufyeka nyasi pembezoni mwa barabara na kazi ndogo ndogo kama hizo zinazohitaji nguvu kazi tu na vifaa vya kawaida. Kwa hiyo lengo la serikali ni kuwawezesha kina mama na wao baadaye wakue ili waweze kuwa wakandarasi wakubwa. Kwa maana kwa sasa hivi mtu anakuwa ana mtaji, kwa hiyo kumuingiza moja kwa moja kwenye ukandarasi mkubwa inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunawajengea uwezo na kuwaaminisha kwamba kweli wanaweza wakiwezeshwa. Kwa hiyo ndio lengo la serikali na sera ya serikali ya Wizara ya Ujenzi ndio hiyo, kuhakikisha kwamba wakina mama wanawezeshwa, wanaingia kwenye ukandarasi, wanafanya kazi, na kwa kweli imeonyesha matokeo mazuri. Kuna akina mama wanafanya kazi vizuri sana, zinakuwa ni za mfano, wanasimamia vizuri wenyewe site, wanatafuta wasimamizi wengine wazuri wanakuwepo site. Kwa hiyo kazi zimekuwa zikifanyika vizuri. Hapa mwaka uliopita tulikuwa na zaidi ya wakandarasi wanawake 10 tuliwapa kazi. Na mwaka huu tunategemea na yeye zaidi ya wanakandarasi 10 wanawake tutawapa kazi. Kwa hiyo inakuwa inategemea na fungu na wakandarasi wanaopatikana. Kwa kweli maendeleo yao ni mazuri, wanaendelea vizuri. Kuna watu walikuja hapa walianza kazi hawana hata gari. Sasa hivi unakuta watu unaenda site kusimamia, unakuta mtu ana gari amekuja site kusimamia na gari. Kwa hiyo wanaonyesha maendeleo mazuri, na niendelee tu kuwashauri kwamba wawe wanajaza vizuri, kwa sababu kupata kazi ni jambo lingine na kupata faida ni jambo lingine. Kwa hiyo niwashauri waendelee kuwa wanajaza vizuri, wasijaze chini sana. Wanapojaza chini sana ndio hiyo wanaishia kwenye madeni. Wajitahidi kujaza vizuri na wajitahidi kusimamia kazi zao vizuri. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba akina mama wanainuka kiuchumi. Mafunzo haya yanafanyika nchi nzima, yanaenda kikanda. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumekuja kanda ya Ziwa. Wakimaliza wataenda tena kanda nyingine, lakini lengo ni kuhakikisha yanafikia nchi nzima kwa kina mama wote wayapate na waweze kusajili kampuni ili waweze kufanya kazi.
Matarajio yangu katika mafunzo haya ya wakandarasi, ninatarajia niwe kwanza mkandarasi mzuri. Nilichokivuna katika mafunzo haya, nafikiri nitaenda kukiongezea kwa wanawake wenzangu na kuwa chachu zaidi katika kuinua uchumi wa mwanamke Tanzania na kwa wilaya ya Singida. Ni katika wakandarasi wanawake, ni changamoto ambazo huwa tunakutana nazo ni sana sana ni changamoto ya mitaji. Mafunzo tunapata, tenda unaomba, tenda inakubaliwa, lakini unajikuta kwamba kama mwanamke mkandarasi ambaye uko tayari una uthubutu wa kufanya ile kazi, unakuwa huna mtaji.
Kwa majina anaitwa Happiness Ngasa, natokea mkoa wa Geita. Tumekuja hapa kwa ajili ya mafunzo ambayo kwa sisi wanawake tumepewa kipaumbele na wizara. Kwetu yana umuhimu kwa maana kwamba yanaenda kutujengea uwezo hasa kwenye kazi hizi za barabara. Kumekuwa na changamoto nyingi, wanawake tunarudi nyuma hasa kwenye hizi kazi za barabara, inaonekana zaidi wanafanya wanaume na sio wanawake. Sasa kwa mafunzo haya nadhani wanawake tutaenda kupata uwezo zaidi wa kumiliki makampuni, manake katika mafunzo hayo moja ya vitu ambavyo tutajifunza ni namna ya kufungua kampuni na uendeshaji wa kampuni kwa ujumla kwenye kazi hasa hizi za barabarani. Kwa hiyo uwezo wetu unaenda kuinuka kwenye upande huo. Kwa hiyo tunaishukuru wizara kwa kweli kwa kuona umuhimu wa wanawake katika kazi za barabara, na ufanisi wetu nadhani utakwenda kuwa wa zaidi katika sekta hiyo. Uhakika watu wanakwama kulingana na changamoto wanazopambana nazo site. Nafikiri mafunzo kama haya sasa yatatupa namna na mbinu mbalimbali ya kukabiliana na hayo changamoto ili tuweze kufanya kazi zetu kwa wakati.
Global Education Link inakuletea On Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.